Amen. Sampoli. Yaani akatoka kumbe ana kichwa smart, lakini saa hii kwa sababu ya manywele watu hawawezi kuona smart, maana unakaa kama yeye, unakuja kama unarudi, haujulikani mwenendo wako. Geukia mwenzako mwambie unatutatiza hapa kanisani. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa, jina la Bwana lipewe sifa. Maandiko yanasema Yusufu akanyolewa. Baada ya kunyolewa, ikatolewa sheria ya kwamba amwambieni Yusufu abadilishe na nguo alizovaa, mumuvishe nguo mpya, alafu mumlete hapa. Yusufu naona anatolewa katika gereza, nywele zikiwa zimeondolewa, uchafu ukiwa umeondolewa, anapelekwa kwenye kiti cha mfalme, anaambiwa karibu, anapewa kiti, anakaa karibu na mfalme. Sema amina. Kuna mtu mama leo atakaribishwa meza ya mfalme, lakini mpaka unyolewe, umbea uache, masengenyo yaache. Sema amina, sema amina. Sema watu wa Mungu apige Yesu makofi yaliyo mazuri. Haleluya, haleluya. Tikisa jirani yako, mwambie badilika kwa jina la Yesu. Usimwogope, ni sura yake tu, ni maumbile. Mgeukie, mwambie badilika kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi, amri ilipotolewa ya Yusufu kuingia katika meza ya mfalme, ukisoma kushuka ni kwamba Yusufu anaambiwa ya kwamba nimepata habari zako ya kwamba wewe ni mjuaji wa kutafsiri ndoto, na kuna ndoto nimeiona hapa imeshinda mpaka mganga, lakini wewe unaweza kutafsiri. Sikia majibu ya mtu aliyeokoka, anasema si mimi, ila Baba aliye ndani yangu atanipatia majibu ya kutafsiri hiyo ndoto.
Yusufu akajibu
Yusufu akajibu akasema, si mimi,
akasema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu
Mungu atampa Farao majibu ya mimi aliyeniumba katika jina la Yesu.
ya mimi.
Washindwa, wapigie Yesu sadaka makofi yaliyo mazuri kabisa. Sikia nikwambie, kile kitu ambacho nilikuwa nakuletea ni kitu tu kidogo, ya kwamba kuna mtu anaenda kuvalishwa vazi jipya. Sikia, kuna lile vazi ambalo Yusufu alikuwa amelipewa. Yusufu alikuwa amepewa vazi ambalo lilikuwa linaitwa ya upakaji, sema upakaji, lakini likaondolewa, akawekwa katika meza ya mfalme atoe tafsiri ya ndoto aliyoiona. Nasema katika jina la Yesu, hilo vazi walilokuvisha unabadilishiwa katika jina la Yesu. Siku ya leo kuna vazi linabadilishwa siku ya leo. Ikiwa kuna vazi ambalo limesema ya kwamba hauta saa, wewe ni tasa, ndani ya siku ya leo utakapoamini, hilo vazi linaondolewa na unabadilishiwa jina. Nasema unabadilishiwa jina. Kuna kitu, haleluya. Jesus Christ of Nazareth. Asante Bwana. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu.
Amen.
Asante Mfalme wa amani. Kuna kitu nahisi kinagonga mahali. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kuna vitu vinafanyika katika ulimwengu ambao si vya kawaida. Unaweza fikiria kuna mambo yanatendeka, unasema ni ya kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa giza kuna mambo si ya kawaida. Sema amina. Sema amina. Nasema hivi, wakati ule ambapo watu walilia, kina Hana walipoenda kwa madhabahu, waliposema ya kwamba natamani niondolee vazi hili, liliondolewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata apostoli mchana wa leo kuna vazi nalivaa, vazi nalivaa, ikiwa ni vazi lenye ulikuwa umevishwa la kuonewa, leo hii nasema hivi, baraka za Bwana ziko juu yako.
Amen.
Hizo baraka za Bwana. Watu walikaa, wengine walitoa sadaka zao nononono, wakamwaga na damu.
Wakatamka maneno, wakasema asiwahi fanikiwa Mama Hope katika hii dunia. Wakasindikiza mpaka na nyayo zao wakagonga gonga chini, wakasema labda isiwe ni mimi fulani wa fulani, alafu akasindikiza na jino nalo akafanya tu. Mwambie litang'oka kwa jina la Yesu, na mambo hayatafanyika kwa jina la Yesu. Yale aliyokusudia hayatafanyika kwa jina la Yesu. Maana kuna mtu anabadilishiwa jina. Nasema kuna mtu unavishwa jina jipya.